Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bado kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu mbalimbali ni stori za Hamisa Mobetto na familia yake kutajwa kuwa wanajihusisha na uchawi na wanataka kumroga Diamond Platnumz pamoja na mama yake Bisandra na dada yake Esma Platnumz ili Diamond Platnumz aweze kumwoa Hamisa Mobetto. Sasa kinacho trend sasa hivi ni ile interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya na Wasafi TV baada ya Wasafi TV kumkosa Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz alipokuwa akifanyiwa interview na Wasafi TV alifunguka kuwa ni kweli amezipokea voice note akisikia sauti ya mwanamke mmoja ambaye hakutaka kumtaja, akadai kuwa anajijua na kusema kuwa baada ya kuzisikia alimtumia voice note hizo muhusika na kumwambia kuwa huyu ni wewe. Diamond Platnumz hakuishia hapo, akaendelea kusema kuwa pia alimwambia msichana huyo kuwa alimzuia mara ya kwanza baada ya msichana huyo kuwatuma watu kumtukana Zamaradi Mketema, na alipotaka kukamatwa kwa kosa la Cybercrime Act ambayo ni sheria ya mwaka 2015 ya matumizi ya mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz alijitahidi kumwombea msamaha kwa Zamaradi Mketema na kesi hiyo ikaisha. Lakini Diamond Platnumz akaongeza kuwa kwa tukio hilo ambalo amerudia msichana huyo kwa kutaka kumchafua mama yake pamoja na familia yake, hawezi kulifumbia macho, atahakikisha yeye mwenyewe anamkamata na kumpeleka polisi ili iwe funzo kwa watu wengine. Apart from that, Diamond Platnumz pia aliendelea kusema kuwa yeye kinachomshangaza ni kuona mtu anataka kumroga eti ampe nyumba, mtu anataka kumroga ili amuoe ili yoaje. Mtu kama anaweza kwenda kutaka kumroga mama yake, basi hawezi kushindwa kutaka kumuua mama yake. And akaongeza kuwa mwanamke hawezi kuolewa kwa kumroga mwanaume, aongeze ufundi, awe kungwi, avae kanga moja, aonyeshe ufundi ndo ataolewa, sio masuala ya kurogana kwa sababu yamepitwa na wakati. Akaendelea pia kwa kuongeza kuwa kuna watu wanataka kuchafua familia yake, wanataka kumchafua mama yake, wanataka kumchafua dada yake, wanataka kumchafua pia na yeye, na kuongeza kuwa alimwambia mwanamke huyo kuwa amesikia pia anasema kuwa mama yake na dada yake walikaa dukani kwa Esma Platnumz na kuandaa audition ya kumtafuta mtu ambaye atakuwa na sauti kama ya huyo mwanamke ili wadai kuwa zile voice note zilikuwa feki, lakini Diamond akathibitisha kuwa voice note hizo zilikuwa sahihi na ni kweli za huyo mwanamke ambaye hakutaka kumtaja jina. Sasa comments zimekuwa nyingi kuwa mwanamke ambaye anaongelewa na Diamond Platnumz ni of course ni Hamisa Mobetto ambaye ana trend baada ya voice note zinazodaiwa kuwa ni sauti yake kusikika kuwa anaongea na mganga na nia ni kutaka kumroga Diamond Platnumz pamoja na familia yake ili aweze kupewa nyumba na kuolewa na kupendwa na mama yake Diamond Platnumz pamoja na dada yake Diamond Platnumz. So far juhudi za Wasafi TV kumtafuta Hamisa Mobetto ziligonga mwamba baada ya Hamisa Mobetto kukata simu yao na kuto kupokea simu yao kwa ukubwa. Sasa nini kitaendelea? Kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.